Tunatokea zetu South Africa, anaitwa Zari the Boss Lady. Matusi ya Zari the Boss Lady kwa mama wa Kiafrika kwenye vyumba vya watoto vya kulala. Yaani bana we. Kuna time nakumbuka Zari the Boss Lady aliwahi kuzungumza pia kwamba kama unaamini yeye anaishi maisha feki, basi haya maisha feki hakuna mtoto wa kike ambayo hayataki. Ili alizungumza Mange kwamba Zari yuko very very fake, lakini Zari alisema kama kweli hii fake ya kwake, basi hakuna mtoto wa kike ambaye hapendi fake ya Zari the Boss Lady. Hii ni chumba ambayo wanalala watoto wadogo. Bana. Hii ni chumba ambayo wanalala watoto wadogo. Yaani kibongo bongo bana, hii chumba ni sefu ya baba. Sefu ya baba na mama ambayo hata kuingia unakuwa unaiogopa, lakini Zari bana da. Haya bana, hatari sana bana. Wakati tunajifunza pia kwa kutazama na kwa vitendo pia, kwa sababu anasema moja kati ya jambo poa ukiwa unalitazama kwa binadamu mwenzako, basi chukua yale mazuri, mabaya mwachie yeye mwenyewe. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nazungumza pia kwamba licha ya Zari the Boss Lady kuwa na drama mingi ambazo huwa zinawaboa watoto wa kike wa mama wakisema unakaaje hivyo, picha za utupu Zari, lakini Zari ni moja pia kati ya kina mama ambao yupo very very perfect kwenye vitu fulani hivi. Kwa mfano leo ameishia na sisi, hii ni video clip ambayo ina headline sana. Hiki ni chumba cha mwanae anaitwa Tiffah Dangote, as I told you bana, kwamba hii ni chumba ya mtoto, yani kibongobongo ka ukirudi kwenye mstari nini utagundua hii chumba bana, sisi huku kwetu Afrika ni mara chache sana kuikuta kwenye vyumba vya kulalia watoto. Kwanza Zari ametamba sana na hii chumba ambayo analala mwanae, kuonesha pia kwamba hii feki mnaosema ninyi hakuna mtu asoitaka bandugu. Yani nyinyi kama mnaamini mimi naishi life feki, basi hakuna mtu asoitaka hii feki. Sijui unanielewa eh? Hivi kweli wewe utamani hii feki ya Zari the Boss Lady eti eh? Bana we, hatari sana na nusu. Nakumbuka mara ya mwisho Jacqueline Wolper aliwahi kushare na sisi moja kati ya gharama za chumba cha mwanae cha kulala yule wa kiume, I think hiyo ilikuwa mwanzo. Alisema imemgharimu kama shilingi milioni 15 za Kitanzania kumaliza ama kuweka sawa chumba cha mwanae cha kulalia. Kibongo bongo pia tunajipambania. Wakati unatazama Hot Chamber unawaza pia chumba anayolala mwanao mpaka sasa hivi imegharimu shilingi ngapi? Unaweza ukashare na sisi, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Kwa mwanangu alisema dad, nikitazama chumba mwanangu anayolala imekula pesa mingi sana, imekula 100,000. Sasa nikawa najiuliza pia 100,000 maana hiyo kitanda vipi bro? Au ndo tunalalia box tu chini hapo au vipi? Lakini mwanangu alisema hivyo. Kuna mmoja pia aliandika jumbe akasema sasa mimi nilala kitandani, wanangu wanalala pembeni yangu chini hapa, akija baba yao inakuwaje? Na wewe ungetuambia gharama yako ya kulala watoto wako hapo imekaje kaje? Lakini hawa ndio watu pia ambao wanaongoza kwa kutukana watu kama kina Zari the Boss Lady wakisema da, we mama na wewe umezidi kuishi maisha feki bwana. Bana, unaenda kumtazama wanapolala wanae unasema lo, hii feki ya Zari the Boss Lady mbona ni OG. Sasa wakati Zari ameishia hii video clip, I think lengo pia ilikuwa ni kujifunza kwamba watoto pia wanatakiwa kulala. Na unajua kuna kulala mpaka sasa hivi hata si ya watu wazima bana. Tupo tunaolala lakini pia tupo tunaojiegesha, si ndio? Kuna namna unaegesha ubavu tu asubuhi ifike alafu mitikasi mingine iendelee. Lakini kuna wanetu ambao pia wao wanalala. Umeona Tiffah kwamba analala yeye haegeshi ubavu, analala. Unalala. Tazama unavyojiegesha hapo, usingizi unaupata. Kama unaupata ule vere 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 kweli, basi wewe amini ya kwamba unalala. Zamani ilikuwa vitu kama television ni vitu ambazo zinatakiwa kupatikana nafikiri sebuleni bwana, si ndio? Ilikuwa ni vitu ambazo zinatakiwa zipatikane kama sehemu kama sebuleni. Itakuwa ipatikane sebuleni bana, sio siku hizi bana, vitu vimeendelea. Unaona kuna video alishare Kajala mpaka toilet chumbani kwake, chooni kuna TV. Bafuni ile ukiwa unaoga basi unakuwa unatazama tazama TV. Hizi ndio mambo unaona mtu akaingia toi kutoka ni after masaa 6. Sasa kama vyoo vyetu vya Kiafrika hivi mnatakiwa kupishana pishana. Tumbo linakupeleka mpwita mpwita. Kumbe mwenzako anatazama mechi, yuko anatazama mechi za Simba na Yanga huko.
Sijui itakuwaje bana. Inabidi uswahilini kwetu pia tutie TV hizi eh. Unaweza kuniambia unadhani pia kwenye hii mijengo ya kupanga tuna haja ya kuweka television kwenye toi kweli? Eh bana. Subiri foleni yako mwanao kaingia toilet huko anatazama mechi. Sawa bana, mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber.
Touch of Register.